Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa kipindi chako murwa kabisa cha michezo nje na ndani ya Tanzania. Leo tumekuja na unaweza kusema uhondo au utamu wa ligi daraja la kwanza, na studioni nitakuwa na mtu kabisa ambaye anahusika na ligi hiyo ya ligi daraja la kwanza. Nipo na mtendaji mkuu na atajitambulisha pia mwenyewe wadhifa wake au nafasi yake na anatokea wapi, na anaweza akasema leo tutapata vile unaweza sema vile vitu ambavyo vinahusika kabisa kindakindaki na ligi daraja la kwanza, ikiwa inaelekea mzunguko wake wa pili, na siku si nyingi mzunguko wa lala salama tutamtambua yupi anashuka ligi daraja ya pili, yupi anabaki ligi daraja ya kwanza, yupi ambaye sura yake mpya itaonekana katika ligi kuu msimu ujao. Karibu sana kiongozi.
Asante sana.
Nadhani ingekuwa vizuri ungejitambulisha nafasi yako na wapi ulipotoka ili watazamaji wakufahamu.
Mimi naitwa Bwana Sefu Kulunge, ni mtendaji mkuu wa klabu ya Geita Gold Football Club ya mjini Geita.
Kama nilivyokuambia hapo awali, tutakuwa na mtu ambaye anahusika kabisa na michezo hii ya ligi daraja ya kwanza na timu ya ligi daraja ya kwanza. Nadhani tumemsikia. Kulia kwangu nipo na mtendaji mkuu wa Geita, Bwana Seif Kulunge, na kubwa leo atatuelezea nafasi ya timu yao kuelekea kupanda ligi daraja ya kwanza na changamoto ambazo kupanda ligi kutoka ligi daraja ya kwanza kupanda ligi kuu na changamoto ambazo wanapitia hii kwa ligi daraja ya kwanza, na tunatambua kwa muda mrefu ligi hiyo haina udhamini. Lakini pia vile vile timu hii ilikutana na baadhi ya kashfa ambazo atatuelezea walau dakika moja, then atasema wamejipangaje sasa kuelekea msimu huu wasikutane na tatizo kama hilo. Karibu kwa mara nyingine kiongozi.
Asante sana.
Nafasi ya Geita kupanda Premier League msimu ujao ikoje?
Kwa kweli tunashukuru Mungu mpaka hivi sasa tumemaliza raundi ya kwanza tukiwa tunaongoza kwa tofauti ya pointi 2, lakini kwa kupata pointi 23 na kucheza mechi zote bila kufungwa hata mechi moja, kwetu sisi ilikuwa ni faida kubwa na kuweza kutupa matumaini kwamba tunapokwenda ni pahali pazuri zaidi kuliko tulipokuwa tumetoka. Lakini tuna imani kwamba kwa mwenendo wetu tunaoenda nao hivi sasa, timu yetu bado ina nafasi nzuri sana ya kucheza Premier League mwakani.
Kitu gani ambacho kinakuaminisisha wewe kwamba unaweza ukaamini kwamba timu yenu ina nafasi, na ukiweza kuangalia au viashiria katika kundi lenu pia kuna timu ambazo zilikuwa zinapewa nafasi, miongoni mwa timu hiyo ni Arusha. Kitu gani ambacho kinawapa nguvu kuongoza ligi, kuwa na wachezaji wengi ambao wamecheza Premier kwa muda mrefu, au kitu gani ambacho kinawapa nguvu? Tuambie hii siri ambayo iko katikati na kuamini kwamba nyinyi mnaweza mkapanda ligi kuu msimu ujao.
Kwanza nataka kuambia ndugu mtangazaji, katika vitu ambavyo vigumu kwenye ligi ya Tanzania ni ligi daraja la kwanza. Ligi ni ligi ngumu sana, ndio maana kwamba timu nyingi zinazopanda ligi daraja la kwanza kwenda Premier League huenda zikafaulu au zikafeli, kwa sababu kuna mbinu tofauti tofauti zaidi ya zile za mpira, za kanuni za mpira zinazochezwa pale. Sasa sisi kwa uongozi wetu na timu yetu ilivyo sasa hivi, kwa kweli baada ya kupata matatizo mengi, kwanza uongozi wa timu ni ule ule ambao uliopata matatizo mwaka 2015-16 na ndio tuliokuwa kwenye mashindano mpaka hivi sasa. Kwa hiyo tuna uzoefu wa kutosha kujua ligi daraja la kwanza inachezwaje na aina gani ya mchezo unaochezwa katika ligi daraja la kwanza. Lakini vile vile tuna mwalimu mzuri ambaye ameshapandisha zaidi ya timu 5 za ligi daraja la kwanza ambazo zimeingia Premier League. Kwa hiyo tuna imani kwamba ana uwezo mzuri wa hesabu za kisayansi za kuweza kuona kwamba tunaweza tukapanda kwenye hiyo timu. Lakini vile vile tumeamua kuchukua wachezaji wengi ambao ni experienced player, ambao wengi 90% ni wachezaji ambao wameshawahi kucheza Premier League. Kwa hiyo tuna imani kwamba kwa nafasi tulionayo na uzoefu tulionao na uwezo tulionao na aina ya ligi tunayocheza na aina ya wachezaji au timu pinzani tunazocheza nayo, hakika mpaka hivi sasa tuna asilimia zaidi ya 80 ya kupanda Premier League.
Mmejipangaje sasa kama uongozi na timu kiujumla, ligi daraja ya kwanza kwa muda mrefu kabisa haina udhamini, kuweza kuendesha timu yenu na kumaintain nafasi hiyo ambayo mlikuwa ya kwanza na kuhakikisha mnatimiza malengo yenu ya kupanda ligi kuu msimu ujao?
Ni kweli kwamba katika kitu ambacho kinaleta changamoto kubwa katika ligi daraja la kwanza ni kwamba ni ligi ambayo inakwenda haina mdhamini wala haina mapato yoyote yale hata ya uwanjani, kiasi ambacho inatupa wakati mgumu sana. Lakini Sisi kama wana Geita tulikuwa tumekifikiria na kukiamulia zaidi kwamba tumeangalia kwamba tunahitaji kuutangaza mkoa wa Geita. Ni mkoa mpya ambao sasa hivi una kama miaka 10 toka uteuliwe. Lakini vile vile tunataka kuiangalia Geita ni zaidi ya Geita vile watu wanavyoizani kwamba ni Geita kwa ajili ya madini tu, hapana. Ni Geita ambayo inaweza ikapata fursa nyingine ya kuinua vipaji kwa wachezaji, na ndio maana mpaka hivi sasa zaidi ya timu ya senior ambayo tunayo sisi, timu yote ile under 20 na under 17 yote tumechukua vijana kutoka shule za sekondari na primary kwa ajili ya mkoa wa Geita na kwa manufaa ya mkoa wa Geita. Kwa hiyo tunahitaji kuinua vipaji ili kuondoa tabaka la vijana ambao wengi hawana shughuli yote za kufanya, na tumeona kwamba mbinu mbadala ya kuitangaza Geita ni kwa kutumia mbinu hiyo ya kuweza kutoa vipaji kwa wachezaji mbalimbali wanaweza kutusaidia.
Mwaka 2015, 2016 mlipata nafasi kwa matokeo yenu ya kuweza kucheza unaweza kusema ligi kuu 2017 18, lakini mkapata kashfa hiyo ambayo ulikuwa unazungumzia hapo mwanzo. Msimu huu sasa mnaongoza ligi, mnaelekea kileleni mwa kule ambako mlikuwa mwaka 2015 2016. Mmejipangaje? Mnajiweka vipi mbali na viashiria ambavyo mlikutwa navyo na kuonekana kwamba nyinyi mmepanda, lakini kuna viashiria ambavyo mlivifanya kimakosa mkashindwa kucheza ligi kuu na mkafungiwa mkashushwa chini zaidi?
Kwanza nataka nikueleze kitu kimoja. Sisi hatukupanga matokeo. Ni matatizo tu ambayo watu wameshindwa kuelewa kwamba kwa nini yametokea kwetu sisi. Kwa sababu kama kupanga matokeo ni kufungana, hata hiyo timu ya taifa baada ya miezi mitatu tu baada ya sisi walipigwa goli 7 hapo Algeria. Sasa sijui nao walipanga matokeo au vipi? Sasa hiko kusema kupanga matokeo kwa ajili ya kufunga magoli mengi, kuna timu ambazo zimeshawahi kufunga goli 21 hapo nani tu hapo Ghana.
Ndio. Ndio.
Lakini nitolee mfano ligi ya Italy miaka 9 iliyopita, akina Napoli, akina nani waliwahi kushuka daraja kwa kashfa ya namna hiyo upangaji matokeo, lakini uchunguzi ulifanyika zaidi ya miaka 3 ili kuja kushusha zile timu, kwa sababu kulikuwa na mbinu za kuweza kuchunguza. Huwezi ukasema kupanga matokeo ni kwa kuangalia matokeo yanayotokea uwanjani. Hakuna viashiria vyovyote, na ndio maana mpaka hivi sasa sisi kama viongozi tupo katika timu, na mpaka hivi sasa timu kama Geita Gold haijawahi kupata kashfa yoyote ambayo imehukumiwa kihalali, kwa sababu kupata kashfa yoyote ya upangaji wa matokeo ni kosa la jinai kwa nchi. Wapi tumepelekwa mahakamani? Hatujawahi kupelekwa mahakamani, hatujawahi kufungiwa kwa viongozi wetu, kwa sababu huwezi ukapanga matokeo kwa timu au mchezaji au mtu mmoja mmoja. Ni lazima itahusisha watu mbalimbali. Ni hatuna sisi mpaka hivi sasa hakuna evidence yote. Kwa hiyo lile swala lilichukuliwa ki ujanja ujanja tu kwa ajili ya manufaa ya watu fulani, na ndio maana hata ile hukumu iliyokuwa imetoka au taarifa iliyokuwa imetoka ya upangaji wa matokeo, watu badala kutumia kanuni maalum za TFF na FIFA zinazosema, mtu aliamua kutweet tu baada ya dakika 15 kukataa matokeo. Sasa kama rais anakataa matokeo kwa njia ya kutweet, kesho kwenye kamati yake ambayo unaenda kwenda kuomba suluhu, unafikiri anaweza akakwambia kwamba kamati ile yeye ionekane kwamba amefanya makosa kutweet kitu ambacho anajua kwamba kinatokea? Kwa hiyo tulisulubiwa kwa manufaa ya mtu fulani, lakini sio kwamba sisi tulipanga matokeo, na nakwambia hatukupanga matokeo. Lakini ligi daraja la kwanza hasa group B lina changamoto kubwa sana. Changamoto kubwa ambayo ilikuwa imetupata kipindi kile mpaka watu wakaja kuashiria haya mambo ni kwa sababu kwanza TFF na bodi ya ligi wanapaswa sana wawe makini, hasa raundi ya pili, kwa kuiangalia ligi daraja la kwanza kwa macho zaidi ya Premier League, kwa sababu ni ligi ambayo kwanza kama grupu la kwetu lina timu nyingi sana zinazosoka katika idara moja, ambayo kwa namna moja idara au taasisi moja kwa namna moja ama nyingine wanasikilizana kisheria, kikanuni, kimamlaka na kimadaraka. Nusu ya hizo timu tunazo sisi kwenye grupu letu. Kwa hiyo it's obvious kwamba wakitaka kufanya lolote wao wana mtandao tayari, kwa sababu nusu ya hizo timu tayari ziko katika mazingira. Lakini vile vile wanasiasa wanazingilia sana hizi timu, hasa ligi daraja ya kwanza. Wao ndo wanataka kupata sifa kwenye mikoa yao kwamba wanaweza kufanya kuendeleza mikoa yao kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo hakuna kanuni 17 zinazochezwa ili kuweza kupata mshindi halali. Kwa hiyo sisi kama Geita tumeligundua hilo na tunalijua hilo, na mpaka hivi sasa tuko makini sana kuweza kuona kwamba tutafanya, na ndio maana tunapata matokeo popote pale tunapokwenda, kwa sababu tumeshagundua mbinu na hila chafu zinazoweza kufanyika katika mikoa. Kwa kweli sisi tuko tayari na ndio maana tunapambana hivi sasa.
Mwisho kabisa, waambie kitu sasa wapenzi mashabiki wa Geita pamoja na wale watu ambao wanasapoti timu hiyo mpaka hapa ilipofikia.
Mimi ninachosema kama mtendaji wa klabu ya Geita ni kitu kimoja, kwamba bado hivi sasa mchango wa wana Geita na wananchi wa Geita, hasa wafanyabiashara na makampuni mbalimbali, ni mdogo sana katika kuisaidia timu ya Geita, kwa sababu kuitangaza Geita kwa njia moja ama nyingine unaweza kusababisha Geita ikafanyika zaidi ya vile, kwa sababu sisi ndio tulikopo kabla hatujawa mkoa, tulikuwa ndani ya wilaya iliyokuwa ndani ya wilaya ya mkoa wa Mwanza, lakini tulikuwa ni washindani wakubwa katika mkoa wa Mwanza. Lakini sasa hivi kwa kuwa tumekaa sisi peke yetu, tunapaswa kujitegemea na kuonyesha kwamba tuna uwezo wa kuweza kujitegemea. Kwa hiyo mimi nachoomba makampuni, mashirika na wananchi wa Geita waone ufahari kwa kuitumia timu yetu ya Geita na kuweza kuisapoti pahali popote pale ilipo, hasa kwa mchango, kwa hali na mali ambao wanaweza kusaidia kuona kwamba timu ya Geita inaweza ikafanya jambo ambalo lolote lile, na na imani mwakani Mungu akipenda, kama tutapanda Premier League, kutakuwa na mambo makubwa ambayo wanaweza watu wengine wasiweze kuyategemea, ambayo yanaweza kufanyika kutoka nje ya mkoa ambayo imezoeleka katika swala la mpira wa miguu Tanzania.
Napenda sana. Karibu sana kiongozi, jisikie upo nyumbani, hapa ni nyumbani kwako, muda wote, saa yote, karibu sana.
Asante sana. Asante sana, karibuni Geita.
Huyo ni Bwana Seif Kulunge, ni mtendaji mkuu wa kikosi cha Geita. Ameeleza kile ambacho kinaendelea katika klabu yao na jinsi ambavyo wamejipanga kuelekea mwisho wa ligi daraja la kwanza paka kuhakikisha au kufikia malengo yao ya kuweza kucheza ligi kuu msimu ujao. Mimi ni Tobias Sebastian, mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Asante sana.